Tumefurahi kwa kupata ushindi wa kwanza kwenye NBC Premier League kwa magoli 3 na alama 3. Ni jambo la kupongeza wachezaji wetu, wamecheza vizuri kwa nafasi walizozipata. Lakini kuna wachezaji wazuri ambao naweza nikawatolea maelezo kama Rushine De Reuck, namna ambavyo amecheza. Mimi namuita Van Dijk. Huyu ni beki gari mwenye thamani hapa Tanzania na Afrika. Rushine De Reuck, hakuna beki bora kama Rushine De Reuck. Hayupo, kama yupo mlete hapa. Hayupo beki bora mzuri kama Rushine De Reuck. Huyu ni Van Dijk.
Kwenye ligi yetu hii.
Haipo. Huyo ni Van Dijk, beki mwenye thamani. Rushine De Reuck umemwona hapa. Kutoka kwenye eneo la defensive area anakwenda kuscore free header. Goli la kwanza wa klabu ya Simba hapa anaweka Rushine De Reuck. Hakuna beki bora kama huyo. Kuanzia footwork, fitness level, ball brain, ball balance, ball control, anaweza Rushine De Reuck. Mmemwona hapa. Bonge moja beki. Kwanza hana papara, ni mtulivu. Anacheza inaitwa kitaalamu tunasema ni relaxation football. Anatulia, ni mzuri kuna kuclear mipira ya juu, area balls, ni mzuri kuna kuruka mpira ya kichwa, ni mzuri kuna kufanya interception na ball blocks. Huyo ndio Rushine De Reuck ambaye mimi leo ndio ningempa man of the match wa leo. Kwa sababu gani? Kwanza akafanya eneo la defensive area, eneo la goalkeeping kuwa safe dakika 90 zote. Umeona hajaruhusu goli kuanzia kwenye CAF Champions League dhidi ya Gaborone away, hajaruhusu goli mpaka leo mechi ya Fountain Gate hajaruhusu mpira. Umeona? Huyo ndio Rushine De Reuck, kulifanya eneo kuwa salama. Musa Pimpi Kamara leo alikuwa na uwezo kukaa kiti pale akaletewa, akanywa kahawa na kashata akamaliza na bado asipate goli. Huyo ndio Rushine De Reuck. Lakini ukimwangalia Rushine De Reuck namna ambavyo anafanya mawasiliano na beki zake, anawasiliana na Shomari Kapombe, show me the way, anawasiliana na Nabi Kamara, anamwambia ukipanda rudi kwa natural position, na kweli unapanda unarudi kwa natural position, kuja kuziba space. Mpira ni wa space. Huyo ndio Rushine De Reuck, ni beki, wakati huo ni kiongozi uwanjani, wakati huo ana act kama kocha. Rushine De Reuck, na umeona anavyocheza, akipanda kule circle of arc juu karibu na mstari, anakumbuka kwamba antena zangu zimekaa wapi, kushoto na kulia. Anaanza kwa Kapombe au anaanza kwa Nabi Kamara, yule press na kwenda, mambo yanakwenda. Huyo ndio beki bora ambaye mimi namzungumzia, thamani yake ni kama Van Dijk.
Ukizungumzia dakika 45 za kipindi cha kwanza na dakika 45 za kipindi cha pili zinaonekana kuwa za kitofauti. Dakika 45 za kipindi cha kwanza Simba walionekana kama hawapossess mpira. Baada ya kuingia kwa Morris Abraham tulianza kuona possession ya mpira ikiwemo miguuni mwake na kusupply wa mzuri wa mipira ukiwa miguuni mwake. Pengine labda ni muda sasa wa kijana kuaminiwa na kupewa nafasi dhidi ya Simba Sports Club, kwa maana inaonekana ya kwamba pindi anapokuwa akiingia yeye timu huwa inabadilika na inaonekana inacheza tofauti na wengine.
Abraham Morris, Abraham Morris, wow, wow, wow. What a player. Abraham Morris ndio new Lionel Messi hapa. Huyu ni zaidi ya Lionel Messi. Angalia anavyofanya ile quick turning akiwa na mpira. Abraham Morris mchezaji wa daraja la kubwa. Angalia leo alikuwa anapita maeneo ambayo huwezi kupita kwa macho. Abraham Morris umemwona. First touch yake, namna ambavyo anafanya dribbling with speed, with anticipation kuna eneo la wide. Angalia leo mashambulizi mengi tumepitia eneo la flanks, kulia na kushoto. Abraham Morris alifanya eneo la kulia lionekane kama vile Jehanamu au tanuri la moto kule kwa anacheza, na ndivyo ambavyo timu ikaanza kupata ile tunasema good link, muunganiko wa nyuma na mbele baada ya kuwepo. Leo kama mjui kitaalamu, Abraham Morris amecheza namba 3 uwanjani. Amecheza kama winga, amecheza kama namba 10, amecheza kama kiungo wa chini. Sana Abraham Morris ni bonge moja mchezaji. Abraham Morris kwa umri wake anao tutamfaidi sana. Ni mchezaji ambaye ana kila kitu, work rate, footwork yake, fitness level, ball brain, ball balance, control temper, final touch. Ukiangalia namna ambavyo anaanzisha mashambulizi, quick turn, sharpness yake very fantastic. Ni to me Abraham Morris, wow, big, big, big amenifanya sana. Muda mfupi sana nimeenjoy. Yaani amekuja kuingia Abraham Morris, amekuja kutu entertain. Ile ndio tunasema football ambayo watu tunaitaka sisi. Abraham Morris ni bonge moja mchezaji ambaye kwa umri ambao anao na mkataba wake ulivyo mrefu tutamfaidi sana, hasa kwenye CAF Champions League ambayo tunatarajia tufanye vizuri. Wachezaji wamecheza vizuri, lakini furaha imekuwa kubwa kwa Jonathan Sowah baada ya kufunga. Uwanja mzima tulikuwa tunatamani Jonathan Sowah afunge. Yaani watu wote magoli yote hajashangiliwa. Lakini Jonathan Sowah once score uwanja mzima ukalipuka, na mimi nitamani apige hata hat-trick. Tulikuwa na nafasi ya kufunga hata hat-trick. Lakini tushukuru hizi alama tatu zilizopata na mabao matatu kwenye mechi yetu ya kwanza na Fountain.
Pamoja na kwamba walikuwa ni timu ambayo ina changamoto nyingi, lakini banane wao mtu sana. Alivaa jezi namba 8, sijamshika jina, lakini bonge moja mchezaji ambaye amefanya attempt kama tatu kwenye goli letu la ambako kwa anadaka Shamu. Mchezaji kama Rushine De Reuck leo umeona kwenye eneo la zone, kwenye eneo la ulinzi anakwenda kufunga goli la kichwa, bonge moja ya player. Na to me ningekuwa ndio natoa man of the match, ningempa Rushine De Reuck kwa sababu yupo kwa defensive line anakwenda na score, lakini pia ameufanya ukuta wake kumaliza na clean sheet, maana yake ya kuruhusu goli. Huyo ndio anapaswa kuwa man of the match. Pamoja na Jonathan Sowah amefunga na ametengeneza goli ambayo amefunga Jean Charles Ahoua, goli ambalo wameenda kubatizana na Mpanzu kabisa na Baba na Roho Mtakatifu, amina. Kwa hiyo tumefurahi, tumeanza ligi vizuri, tumepata matatu, tumeenda bindoni, tunajiandaa na mechi ya Jumapili ya CAF Champions League.
Dokta, unaweza kushindania kombe mbele ya Young Africans?
Yes, timu tunayo. Unajua shida ni kwamba watu wengi wanatamani Simba icheze sana, lakini kiukweli timu tunayo ya kucheza, kwa sababu kama tunapata magoli matatu na mpira kucheza, tumetoka Champions League juzi, siku tatu tukutana na mechi kama hii ya Fountain Gate, bado tumepata ushindi. Kikubwa ni kuendelea kuwapa nafasi wachezaji ambao tumewasajili ili waweze kupata ile good chance, tupate timu ile ambayo tunaiangalia. Mimi nilikuwa nalia kuna eneo la ushambuliaji. Wow, yes, leo mshambuliaji funga goli Jonathan Sowah. Goli zuri sana amefunga, lakini angalia back lineup atoka kwenye eneo la nyuma anafunga goli. Lakini Jean Charles Ahoua MVP huyu ambaye msimu uliopita alikuwa ni most creator, ametengeneza nafasi nyingi na magoli mengi. Leo pia amefungua akaunti yake magoli hapa na ndio amekuwa man of the match baada ya mchezo. Kwa hiyo niseme eneo la kiungo kwa mwalimu amempanga, alikuwa anacheza Mzamiru Yassin pamoja na Yusuf Kagoma. Ukiangalia namna ambavyo alikuwa anacheza double pivot kwa defensive. Yusuf Kagoma ni more defensive kuliko more attacking. Ukimwangalia Kagoma anapocheza na Mzamiru Yassin ni kama wanacheza mpira wanaofanana, lakini mmoja ni more defensive ambaye ni Yusufu Ali Kagoma. Eneo lake kazi yake kubwa ni kuilinda back four isije ikapata madhara, ndicho ambacho alikuwa akifanya. Nini alikosa Mzamiru Yassin ni ile good interlink kuiliki timu ya nyuma na mbele, kwa sababu kwa anacheza eneo la central midfield namba 8. Alichotakiwa kufanya ni zile key passes, tengeneza muunganiko wa nyuma na wa mbele, tuweze kupata good chance kwenye eneo la one third ya uwanja. Ndicho kitu ambacho alichokiona mwalimu Selemani Matola, akaamua kupumzisha, akamuingiza Alassane Maodo Kante kwenye eneo la central midfielder. Na Naby Keita leo umeona amecheza kwenye eneo la namba 3 ambako ndio akicheza ana enjoy kucheza mpira kwenye eneo la namba 3. Na umeona wao, yes, amecheza vizuri, amedeliver vizuri, tuna furaha na namba ambayo amecheza, lakini mwingine ambaye mimi amenipa game time nzuri ni huyu bwana mdogo ameingia dakika chache sana. Achana na Morris Abraham, nimeshazungumzia Morris hapa. Huyu bwana mdogo Wilson Nagu, angalia kuna moment moja ya hatari ameweza kuifanyia interception, ameweza kupoka mpira miguuni mwa adui na hatimaye akafanya ile clearance. Maana ni mchezaji mzuri ambaye akipata nafasi anacheza vizuri. Kwa hiyo tuendelee kumwamini, ni benchi la ufundi endelee kumwamini Wilson Nagu. Tuna beki mzuri wa kutumainia ambaye kimsingi namuona ataibeba Simba mabegani. Una Wilson Nagu alafu